Hao kwa maana watu wahamiaji na kadhalika, sehemu kubwa ya kazi zao watazifanya kwenye eneo hili ambalo ni kubwa katika muungano. Kwa kimantiki ni kwamba anayechangia zaidi kimsingi ndio ambaye ana mahitaji makubwa zaidi, kwa sababu eneo lake ndio kubwa kuliko eneo lingine la mshirika wake. Kwa tulijenga hoja kwamba tuchukue kodi ya bandari peke yake, ya custom peke yake, itoshe kuendesha serikali hii ya muungano, ili kusudi tuwe na serikali ya muungano yenye nguvu za dola na yenye nguvu za kiuchumi. Tuwe na serikali ya muungano ambayo haichangiwi na washirika wake, kwa ajili ya kuondoa hofu ya kwamba inawezekana mshirika mmoja akakataa kuchangia siku moja. Tuwe na serikali ya muungano ambayo mapato haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama yanakubalika, mapato ya custom peke yake kama yanakubalika kuingia kwenye kuwa chanzo cha mapato ya serikali ya muungano, tafsiri yake ni kwamba gharama yote ya kuendesha wizara za muungano leo haizidi trilioni 3, wakati mapato ya custom ni zaidi ya trilioni 3. Tafsiri yake ni kwamba serikali hii ya muungano itakuwa na uwezo pia wa kusaidia, wa kuchangia washirika wake kwa maana ya serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar kwa ajili ya kubalansi kiwango cha maendeleo. Hiyo ndio dhana ya serikali tatu ambayo tunaifikiria. Na ikaibuka hoja, walio wengi wakasema tukikubali muundo huo Watanganyika hawatokubali, wao ndio wabebe huo mzigo. Tukawauliza, kwani sasa hivi huo mzigo yabeba nani? Inawezekanaje Tanganyika tukubali kubeba gharama kubwa za muungano katika serikali mbili, lakini tukatae kubeba gharama ndogo za muungano katika serikali tatu? Hii inawafanya Wazanzibari waone kwamba kuna kitu ndani ya serikali mbili ambacho kinawakandamiza wao. Faida ya muundo huu ni faida ya serikali tatu ni kwamba kuna fakta ya uwazi. Sasa hivi mambo yamefungamana fungamana, ndio maana Wazanzibari wanashindwa kutofautisha serikali ya muungano na wanashindwa kutofautisha majukumu ya serikali hii ya muungano, wanaiona kama ni serikali ya bara, wanaiona ni kama serikali ya Tanganyika. Lakini tukiwa na muundo wa serikali tatu katika modality ya kwamba serikali ya muungano inakuwa powerful kiuchumi na yenyewe ndio ambao inaongoza dola, ni wazi kwamba muungano huo utakuwa imara na muungano huo utadumu zaidi na muungano huo utajibu changamoto za leo na huko twendako. Hoja ya kutumia maneno ya Mwalimu Nyerere kukaunta masuala ya muungano wa serikali tatu, jamani, Mwalimu Nyerere hakuwa nabii. Aliyatazama mambo kwa wakati ule na nyakati zinavyobadilika alikuwa anabadilisha baadhi ya mambo. Mwalimu Nyerere alifuta vyama vingi mwaka 65. Angekufa mwaka 65 baada ya kufuta vyama vingi na tukawa na mawazo ya kwamba alichokisema Nyerere akibadilishwi, maana yake tungebaki na chama kimoja. Lakini Mwalimu Nyerere huyu huyu ambaye baadaye mwaka 92 akapendekeza, akawashawishi wenzake wenye chama chake wakubali vyama vingi, na wakati ni yeye alivivunja mwaka 65. Ni kwa sababu ya nyakati. Nyakati zile aliona muundo wa tatu huko vile. Nyakati hizi ni wazi hakuna namna ya kubaki na serikali mbili, hakuna namna. Na sisi kwa sababu mwenyekiti, ni bahati mbaya kwamba tumekuja kwenye mchakato wa katiba, tayari wadau wa katiba kwa maana ya vyama vya siasa vimeshavunja sheria. Sheria ilisema kwamba pasiwepo na vitisho kwa namna yoyote ile au mashinikizo kwa namna yoyote ile ya kumfanya mbunge au mjumbe wa bunge la katiba kulazimika kufanya maamuzi ambayo sio ya uhuru wake. Lakini kabla hatujafika hata mbali, tayari chama kikubwa kimoja kimekwisha kufanya maazimio na kutengeneza rasimu na kushinikiza. Ile peke yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema vyama vya siasa kufanya maazimio ya kushinikiza muundo Ambayo ni kinyume cha sheria, unalifanya jambo hili kupata ugumu ambao sio wa lazima. Tunapata ugumu ambao sio wa lazima. Sisi walio wachache tunasema kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili jambo hili la serikali mbili na serikali tatu, kuna wengi wamekwisha kuumia, kuna watu wameumia. Ni nafuu leo tuwajadili jambo hili kwa uwazi, lakini kuna watu wengi wameumia katika jambo hili. Lakini jambo hili likiachwa, kama nyie mlioko madarakani leo mtaendelea kulifunika, litakuja kuwa hasara kwa nchi baadaye. Nasema haya kwa sababu leo mna nafasi ya kutengeneza serikali tatu ambazo ni za kiuhalisia zaidi kuliko huko tuendako. Huko tuendako mtalazimika kutengeneza serikali tatu ambazo ni za lazima. Mtatengeneza katiba ya serikali tatu ambayo itakuwa ya hovyo na muungano utavunjika kwa sababu mmeshindwa kuchukua hatua mapema kabla ya kufika mbali. Kwa mimi ningewashauri nyie ambao mko madarakani kwamba sasa ndio mna nafasi ya kutengeneza serikali tatu ambazo zinaweza zikawa more realistic kuliko baadaye ambako mtakosa nafasi hii ambayo leo mnayo. Huko tuendako haiwezekani kwamba mtakuwa na wingi huu wa kuamua. Ndivyo ilivyo. Leo mna wingi huu wa kuamua, mnaweza mkaamua serikali tatu ambazo ni bora zaidi kuliko huko baadaye ambako mtaamua muundo wa serikali tatu kwa mashinikizo, kwa lazima, huku mkiwa hamna control ya maamuzi hayo. Huu ni usia tu, ni usia ambao nautoa mimi kama kijana kwa nyie wazee wangu kwamba mnapokataa kufanya mabadiliko haya leo, mtayafanya baadaye kwa lazima, kwa sababu ya mazingira. Mtayafanya vibaya, mtayafanya vibaya kwa sababu mtayafanya kwa mashinikizo kuliko leo ambako mngeyafanya kwa dhamira. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunajadili kuhusu uwiano, maana inabidi nisisitize sana ile eneo ambalo ni propaganda kubwa. Wakati tunajadili kuhusu uwiano, nimesema kwamba hata mataifa mengine yote duniani yanapoungana huwa hakuna uwiano sawa. Nilikuwa nasoma hapa taarifa ya United States of America, USA. California peke yake inachangia karibuni asilimia 15 ya pato lote la Marekani. Lakini California haiwezi kulalamika. Haiwezi kulalamika. Hailalamiki kwa sababu katika muungano kuna give and take. Na kwenye muungano hamwezi kuchangia wote sawa. Hoja nyingine ambayo mwenyekiti jitokeza ni wajumbe wengi kukrashi takwimu ambazo zilikuwa zikitolewa, takwimu ambazo zimetolewa kwenye ripoti ya tume ya Warioba kwamba watu 17,000 waliounga mkono serikali tatu ni wachache sana, hawawezi wakaakisi maoni ya watu milioni 46. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini katika kundi la walio wengi kuna wasomi wakubwa wamesoma sana katika dunia hii. Wote wanafahamu kwamba kwenye kutengeneza sample kuna tofauti kati ya mtu anayefanya survey ya kuchukua maoni na mtu anayefanya sensa. Ukisema wachukue wote, maana hiyo sio survey tena, ni sensa. Kampuni ya Synovate ambayo ni kampuni ya 5 kwa ukubwa duniani katika ukusanyaji wa maoni, mwaka 2005 walifanya study kuangalia uchaguzi wa 2005 utakuwaje na matokeo yake yatakuwaje. Ile study ikaonyesha kwamba Kikwete angeshinda kwa zaidi ya asilimia 80. Study waliyofanya wao Synovate. Na matokeo yalipokuja yakaonyesha picha hiyo. Synovate imefanya tafiti Kenya, wanafanya tafiti nchi mbalimbali mpaka Marekani. Wanatumia sample ya watu 2500 mpaka 3000. Lakini matokeo yanaakisi watu milioni 300. Unaposema sample ya watu 17,000 ni ndogo, Kuakisi maoni ya watu milioni 46. Unasahau kwamba duniani watumia sample ya watu 2500, 3000 kuakisi maoni ya watu milioni 300. Na maoni yale yanakuwa yale yale, yanakuja na usahihi ule ule. Panakuwa na error tu ya 0.5, 0.2, 0.1. Sasa mimi naamini kwamba nyie mlio wengi wengi mmesoma, kuna maprofesa wa uchumi, kuna maprofesa wa hesabu. Mnashindwaje kuona kwamba sampo ile, mnashindwaje nyie maprofesa wakubwa kabisa katika ulimwengu huu kuona kwamba sampo ya 17,000 kwa jambo lile ni kubwa mno, hata ingekuwa chini ya pale? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mambo ambayo tulikubaliana sisi kama wachache kwenye kamati ni kwamba maoni yale ya Warioba, ya tume ya Warioba, ndio maoni ya wananchi. Yale ndio maoni ya wananchi. Na kwenye sayansi ya utafutaji wa maoni, unapofanya maoni unalinganisha, kwa sababu jambo moja unapokuta limefanywa na watu zaidi ya mmoja, alafu majibu yanakuja yale yale, tafsiri yake kwamba huo ndio usahihi, kwamba wataalamu tofauti wamefanya uchunguzi kuhusu jambo hili la aina ya muungano, wote wanakuja na jibu lile lile tatu, wanakuja na jibu lile lile tatu. Unapobaki unasimamia kwamba tatu ni kosa, unapobaki unasimamia kwamba tatu ni kosa, sio sahihi, sio sahihi. Ni swala la muda. Wananchi wanatuona. Tunaosema kwamba wao ni wachache, zaidi ya watu 300,000 walioshiriki mchakato mzima na 17,000 wakapendekeza tatu. Unaposema ni wachache, nyie watu 600 humu ndani mnapata uhalali gani? Yaani ni contradiction katika principle. Inawezekanaje watu zaidi ya 17,000 wawe wachache, watu 600 wawe wengi? Haiwezekani. Nachokisema mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti, nachokisema ni kwamba kisayansi waliotoa maoni ndani ya tume ile idadi yake ni kubwa kabisa, maradufu kutosha kutoa picha halisi ya maoni ya Tanzania. Na kama watu wale ni wachache zaidi ya 17,000 na 300,000 kwa ujumla wake, kama ni wachache, maanake kama muungano, hoja ya muungano watu 17,000 wameunga mkono muungano wa serikali tatu, hoja zingine zina watu chini ya pale, ambazo zina watu chini ya pale hamuhoji uhalali wake, ambayo 17,000 mnahoji uhalali wake, kuna nini? Maana kuna hoja nyingi ambazo maoni yake imetolewa na watu wachache sana kuliko hoja ya muungano, lakini hamziquestion kwa sababu zinagusa kile msichokitaka. Hoja hii ambayo inakuwa na wengi kabisa kuliko zingine mnaikataa kwa hoja ambayo ina mapungufu makubwa ya kimsingi. Haiwezekani mwenyekiti, watu 600 wawe na uhalali wa kusema watu 17,000 ni wachache kuliko wao 600. Haiwezekani. Zanzibar ina matatizo mengi ambayo wamekuwa wakilalamikia kwa muda mrefu. Zanzibar kama Zanzibar wamekuwa wakilalamika kuhusu masuala mengi kuhusu aina hii ya muungano kuliko bara, na malalamiko yao ni genuine, ni halali kabisa. Malalamiko yao ni halali kabisa. Tatizo linalojitokeza hapa mwenyekiti
Mheshimiwa, muda sasa.
ni kwamba leo
Ukusikia kengele ya pili eh? Bado wapi?
Basi malizia.
Mwenyekiti, nimesema kwamba mwenyekiti, matatizo ya muungano yamekuwepo kwa muda mrefu tangu waasisi wetu wenyewe wakiwepo. Taarifa ya walio wengi inasema kwamba hatuwezi kubadilisha chochote wakati waasisi hawapo, lakini muungano huu wa leo tumebadilisha mambo lukuki na waasisi hawapo. Kwamba hati ile haisemi serikali tatu ndio jambo baya kubadilisha, lakini mengine ambayo yameongezwa siku hadi siku bila ushirika wa wananchi wenyewe, hamuoni kwamba ni tatizo? Kwa nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane kwamba miaka 50, nusu karne ya muungano ni umri wa kutosha kabisa kutesti kama mfumo huu wa mbili unatosha au hautoshi. Mfumo wa serikali mbili umefanyiwa majaribio kwa nusu karne, umeshindwa kutosha. Leo mnaomba tuongezee muda, tuwape karne ngapi? Mnahitaji karne ngapi? Maana kwa vyovyote vile kama miaka 50 imeshindikana, makubaliano hapa sasa ni kwamba tukiwapa karne kadhaa mnaweza mkatatua mapungufu haya ya muungano ambayo kimsingi ya kimfumo ambayo yameshindwa kutatuliwa kwa zaidi ya nusu karne. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi walio wachache tunapendekeza serikali tatu kwa nia njema ya taifa letu. Tunapendekeza serikali tatu kwa nia njema kabisa ya taifa hili, na wala hatupendekezi kwa ajili ya kuvunja muungano. Mwaka 92 wakati tunataka kuingia vyama vingi vya siasa, chama fulani, chama tawala kilifanya propaganda nchi nzima kwamba vyama vingi vitaleta vita. Wakasambaza sinema nchi nzima kwamba vyama vingi vitaleta vita. Yale yale ambayo wanayafanya leo kwamba serikali tatu zitavunja muungano. CCM, nimesoma kitabu kimoja kinaitwa In Search of a Nation, kimeandikwa na profesa mmoja wa Marekani. Mbinu ambazo CCM wanazitumia ni zile zile. Hoja walioitumia kukataa mfumo wa vyama vingi ndio hoja wanayoitumia kukataa serikali tatu. Hamna jipya. Leo vyama vingi viliruhusiwa miaka 20, hakuna chama ambacho kimeleta vita. Bado nchi ni imara, bado mahusiano ya kisiasa ndani ya nchi bado ni very strong. Kwa mimi ningeomba Watanzania wasikie na waelewe kwamba propaganda za leo kwamba serikali tatu itavunja muungano hazina tofauti na propaganda za kale za mwaka 92 kwamba vyama vingi vitaleta vita. Ni watu tu hamtaki kwenda na mazingira ya wakati huo yanahitaji nini. Wabunge wa bunge hili ni vema tukajielekeza huko kwenye kuangalia namna gani rasimu ya Warioba inaweza ikafanyiwa marekebisho ili kusudi tuwe na serikali tatu bora zaidi kuliko una crash mwanzo mpaka mwisho. Haiwezekani. Na bahati mbaya sana wanao crash, mwenyekiti, wanatumia lugha za kudhalilisha wakati heshima yao ni ndogo ukilinganisha na Warioba. Warioba ni kiongozi mwenye heshima kubwa sana katika nchi hii. Amepata heshima kubwa sana duniani. Watu wa kawaida kabisa wanamtusi Warioba kwamba ni kibaraka, amefanya vitu gani. Jamani, jamani, mimi ni kijana mdogo, lakini Warioba katika nchi hii sio wa level ya kutukanwa. Warioba ni kiongozi ambaye amesimamia yale ambayo Watanzania wameyasema. Amesimamia yale ambayo ofisi ya mkuu wa nchi na mwenyekiti wa CCM ameyasema. Amesimamia yale ambayo ofisi ya makamu wa rais wameyasema. Haiwezekani labda mtuambie kwamba vyombo hivi, ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya rais ilipendekeza serikali tatu ili baadaye mje mtumtukane. Labda mtuambie hivyo. Lakini kama ilikuwa ni genuine Kama mlikuwa genuine kwenye mapendekezo, haiwezekani leo serikali tatu iitwe usaliti. Haiwezekani. Hoja ya serikali tatu sio hoja ya usaliti, ni hoja ambayo ni mahitaji ya Watanzania leo. Watu wanakataa neno shirikisho, wasema shirikisho kwenye jina tu pale. Wajumbe walio wengi wasema neno shirikisho peke yake tu ni kuvunja muungano. Mimi najiuliza, hivi kuna mashirikisho mangapi duniani ambayo ni imara? Marekani yenyewe ni shirikisho. Marekani ni shirikisho, na leo ni serikali imara inayomiliki zaidi ya 20% ya uchumi wa dunia, inamiliki zaidi ya 20% ya GDP ya dunia. Wana GDP ya karibuni trilioni 14 na wakati dunia nzima trilioni 70. Lakini serikali yao ni ya shirikisho. Hoja ya kwamba tutakosa pesa na gharama kadhalika ni hoja ambazo madhaifu yake ni hayo. Lakini zaidi, mwenyekiti, mapungufu mengine yanatokana na inefficiency ya serikali yenyewe. Tulipokuwa tukijadili taarifa ile, tulipendekeza kwamba rasimu ile iweke maslahi ya wafanyakazi na wakulima kama dira ya katiba. Leo mwenyekiti, kwa taarifa ni kwamba nchi hii ambayo tunasema chama kinachoongoza kinafuata maslahi ya wakulima na wafanyakazi, kwa mujibu wa taarifa ya World Bank ya 2014 inaonyesha kwamba serikali ya Tanzania inatoza kodi kidogo, inatoza kodi kubwa kuliko serikali zote katika Afrika Mashariki.
Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Kafulila, muda wako umekwisha. Eh?
Dakika moja.
Una
Wanawake.
katibu, malizia dakika moja hiyo.
Dakika moja. Mwenyekiti, moja ya mapendekezo ambayo tumependekeza kwenye taarifa ile ni kwamba tujenge muungano ambao utathamini tabaka la wanyonge, tabaka la wachache ndani ya rasimu. Na pale tukapa mfano kwamba leo hii serikali ya Tanzania inatoza kodi kubwa wafanyakazi kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki. Serikali ambayo misingi yake ni ya ujamaa inatoza kodi kubwa kuliko serikali ya kibepari ya Kenya. Wafanyakazi wa Tanzania wanatozwa 18% ya mshahara, wa Kenya 6.8%, wa Uganda 11%, wa Burundi 10.3%. Sasa tunahitaji kujenga katiba ambayo itabeba hawa wafanyakazi, kwa sababu hamuwezi kuwa na katiba ambayo ina overlook interest za makundi kama ya wafanyakazi ambao ni tabaka kubwa katika jamii hii, ambao kimsingi ndio asili ya katiba yenyewe. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, mbali na hoja za muungano, tulipendekeza pia kwamba interest za makundi haya zizingatiwe.
Mheshimiwa, hata hiyo dakika moja sasa imekwisha.
Asante mwenyekiti.
Asante sana, asante sana.